Mwalimu umwa siku moja anakia masomo na jage ya kabambi ya clair, akaambia batoto ko yeye nataka wafanyia mtena ananiambia kama hii jage tayala. Batoto bakaanza observer, akamata bimajo ya kabambi kabambi akabitupa mule ndani mpaka bikala. Akaambia hii jage inayala, bakasema oui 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 inayala. Akakia na mchanga karaba sasa. Beba yo mchanga karaba sasa ni buma gravier. Donc ule mchanga wa bumajua kidogo kidogo. Akabumwangia mwangia mule. Bukena buko napita pita katikati ya vile bimajo vya kabambi kabambi, zikaingia zikaingia mpaka zikayala. Akauliza hii jage tu ayayala? Akasema ah, inayala inayala. Asa ah, okay. Akaanda mchanga au mchanga unakuwa kidogo kidogo hivi. Akakia akaimwangia tena mule mwele jage. Bukapita sana mwele gravier na mwele mchanga kama tena mchanga ikaingia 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 ikafika yule. Ah, balimu wanafunzi sasa wakaanza shangala. Jo akabuliza tena même question. Bado tu ayayala se ah, isha yala mwalimu. Bakaza maraba hapa isha yala. Hakuna hata kitu unaweza ingia juu ushatia mwele majiwe ya kabambi, ushatia mo magravier, mchanga inaona itia mpaka inafika kuyulu. Akasema ah, okay sawa. Akakuya na mai. Akamwangilia mai mule, mai nao ikaingie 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 na napanda mpaka ikafika kumdomo. Akasema inayala. Akasema ah, inayala sasa. Akamwambia sasa, pourquoi nilitia majiwe turi ya kwanza mkaseme inayala? Asa ndio tuliona inayala. Mais niliongeza gravier tena nao ikayala. Asa ndio. Ilipata espace ndio. Mchanga nao nilikia tena nao ikayala ndio. Na nilikia tia sasa na mai ikayala ndio. Mwalimu tu explique ça pourquoi unafanya vile. Ndio akabambia illustration nilikuwa nataka kuonesha hivi. Hii iko sasa maisha yetu et surtout notre cerveau. Mu maisha ukianza na facilité na vitu vya bina maana, kitu yenye utarecolte ni bile tu. Iko sasa kwa mfano, akamata ile jagi ingine aketia momaya, akasema ukianza na mai hivi inaala. Sho kamata ile jio upendo idumukize ndani, mai utaona na mwangika. Mais est-ce que mliona majiwe na mwangika sana nilikia tia mai au kuongeza gravier? Si hapana. Akasema ndio vile maisha napendaka enda na vitu difficile mpaka gisi vitu tena kwa facile na uko naongezea ile vya kabambi vya kabambi mpaka tukiafika kwa mai ni ma experience movie. Uko na napanda polepole ndio kisi uko na jirenforcer na uko na nayaza experience, uko na nayaza experience mpaka kisi unakiafika kwa kitu iko facile na kila kitu inakuwa bien. Donc comprendre. Donc tujikaze twende nafanya kitu yenye itena natusaidia kule mbele, hapana kukamata vitu vyenye havina maana saa juu kesho ukie regretter, ukie kosa espace ya kutia vitu ya maana. Nilisikia historia mimi nikasema wow, c'est quelque chose yenye mimi inanisaidia kimaisha, ndayagisi ya kupenser sur na inisaidie kesho. Tukutana la prochaine, tuaime, tujiabonner, tucommente na tukie mingi sana juu tu pane habari na injili. Peace.